Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dkt. Tulia Ackson amewasisitiza viongozi wa dini na waumini wote kuendelea kuihubiri amani nchi na kuiunga mkono serikali katika jitihada zake za kuwainua wananchi kupitia sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, nishati na miundombinu. Dkt. Tulia ameyasema hayo katika salamu za mwaka mpya kwa waumini na wananchi wa mkoa wa Mbeya wakati wa hafla ya uzinduzi wa Jubilei ya miaka 25 wa Parokia Mtakatifu Yakobo Uyole jijini Mbeya iliyozinduliwa na Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Katoliki Mhashamu Gervas Nyaisonga.
Maana ya Maria kuwa mama wa Mungu, lakini pia umeeleza kwa kirefu kwamba yeye ndiye malkia wa amani, na ukatueleza namna ambavyo tunapaswa sisi wenyewe kuwa na amani ndani yetu na kuhakikisha tunakuwa na amani na majirani zetu, lakini pia tunakuwa na amani kwa taifa zima. Baba Askofu, mimi nakushukuru sana kwa sababu ukisisitiza wewe amani, sisi wote humu ndani tunaona umetuagiza kwamba kila mmoja wetu aangalie namna ambavyo anaweza kuhakikisha yeye mwenyewe ana amani, na hivyo awe na amani na jirani yake, lakini pia alete amani kwa taifa letu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, hiyo kazi ya amani si kazi nyepesi, na ndio maana huwa inakumbushwa siku zote, na ndio maana nimemshukuru hapa Mhashamu Baba Askofu. Ni kazi yetu sisi sote kuhakikisha kwanza tunayo amani kama Biblia ilivyotuagiza katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14 unasema hivi. Naona huu umeme unataka nizungumze kidogo habari za umeme. Tazungumza baadaye kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa nasema amani wakati mwingine hata sisi tunaizungumza tu kirahisi, lakini kwa mafundisho aliyotukumbusha leo Mhashamu Baba Askofu ni jambo zito, na kwa hivyo sisi wote tulione ni agizo, maana yeye ameweka mkazo katika neno la Mungu ambalo Mungu mwenyewe ametuagiza katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake ni jambo ambalo unapaswa kulitafuta, si kitu rahisi. Na watu wengine huizungumzia amani kama kitu kikipotea kitarejea hivi. Nyinyi wote mnafahamu hata sisi majeshi yetu huwa yanatumwa nje ya nchi kwenda kulinda amani. Maana yake imepotea, ile iliyobaki kidogo wanaenda kuilinda ili sasa isambae kwa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni jukumu letu, Baba Askofu ametuagiza hapa, na mimi niweke mkazo hapo, tuitafute amani kwa bidii, na tumeagizwa tufanye hivyo kwa watu wote, na usianze kutafuta sababu kwamba yule alinikera, yule.
Katika salamu hizo, Dkt. Tulia pia anataka mapambano dhidi ya kilimo kwa kutumia mbolea.
Amezungumza kuhusu kilimo, na mimi nitumie fursa hii kuwaomba sana wanambeya wenzangu, kuwaomba wanaparokia ya Uyole wenzangu, tujibidiishe katika kilimo, kwa sababu serikali pamoja na changamoto zilizopo, lakini serikali inajitahidi kuhakikisha tunakuwa wazalishaji wenye tija, kilimo chetu kinakuwa na tija. Ndio maana serikali ya awamu ya sita imeleta mbolea ya ruzuku. Sasa nafahamu ziko changamoto, kwa sababu mimi kama mbunge wenu nimeshaletewa baadhi ya hizo changamoto na nimeshapita kwenye hayo maduka ambayo yanapaswa kuwauzia mbolea ya ruzuku, na changamoto zinazoendelea kujitokeza tunazitatua, lakini lengo hasa la serikali ni kuhakikisha kwamba mbolea hii ya ruzuku inapatikana kwa wakulima kwa wakati, ili waweze kulima kilimo chenye tija. Na tunaposema mbolea ya ruzuku, sio kwamba ile mbolea imeshuka bei kule inakotoka, hapana. Na ndio maana tunasema tuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa sababu kwa sehemu imelipa ile gharama ambayo sisi tulikuwa tunalipa huko nyuma. Mbolea tulikuwa tunanunua 120,000, 130,000, na sasa tunanunua hiyo mbolea kwa 70,000. Kwa hiyo lile punguzo ni kwamba serikali imelipa kwa ile sehemu. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kutia bidii, na hiki ni kipindi chetu cha kilimo, ili kilimo chetu kiwe na tija, tuondokane na umaskini.
Tunaondokana na umaskini kwa sababu mbolea ikipunguzwa bei, gharama za uzalishaji zinakuwa zimeshuka, na hivyo tunaweza kupiga hatua katika maisha yetu na tukafanya biashara. Tumsifu Yesu Kristo.
Swala la kukatika kwa umeme mkoani humo nalo hakuliacha.
Kwa hiyo acha nizungumze ya umeme kwa sababu umeme ulikuwa na katika katika, na katika yote yaliyozungumzwa kuhusu nembo yetu nitazungumza hoja ya kilimo. Mhashamu Baba Askofu, na mimi nimeshuhudia, kwa hiyo ni uhalisia kwamba umeme unakatika katika. Kwa hivyo tunayo changamoto. Sasa hii changamoto nimeona niseme mbele yako ili ufahamu taifa hili, pamoja na kwamba kipindi hiki tumepitia cha ukame hapo nyuma, kwa hiyo mgao wa umeme ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa hivi mgao unaendelea kwenye kupungua, lakini bado tunaiona hii changamoto ya kukatika katika umeme ipo, na kwa sasa tusiwe na wasiwasi kukatika katika umeme kwa yale maeneo ambayo umeme upo yatakwisha, kwa sababu tunaelekea kwenye sehemu nzuri, mvua zinaendelea kunyesha. Lakini nafahamu hapa ndani ya parokia hii wapo waumini wenzangu ambao wanatoka kwenye maeneo ambayo wacha huu umeme kukatika katika, lakini hakuna umeme kwenye mitaa yao, na hao nao ni watoe wasiwasi, umeme utawafikia. Utawafikia kwa namna gani? Moja, ile mitaa ambayo haina umeme kabisa, siku ya tarehe 3 mwezi huu, kwa maana kesho kutwa, leo ni tarehe 1, tutafanya uzinduzi hapa Mbeya mjini wa mradi wa REA kwa maeneo ya mijini ambayo tulikuwa tumesema kule nyuma, lakini mradi ulisimama kidogo, na sasa uzinduzi unakuja tarehe 3 na tutazindua kwenye eneo letu hili la Uyole pale mtaa wa Mtakuja ambao na wenyewe hauna umeme kwenye kata yetu ya Iganjo. Kwa hiyo mitaa ambayo haina umeme kwa huku Uyole yote iko katika mpango huo ambao utazinduliwa siku ya tarehe 3 Januari 2023. Kwa hivyo sasa kuhusu hoja ya kukatika katika umeme na utoshelevu wa umeme, Mhashamu Baba Askofu, ninyi wote mtakuwa mashahidi kwa wale wanaofuatilia vyombo vya habari. Siku ya tarehe 22 mwezi uliopita, kwa sababu leo tuko tarehe 1, kwa hiyo mwezi uliopita na mwaka uliopita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alienda kuzindua ujazaji wa maji kwenye bwawa kubwa la Nyerere.
Naye Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, Gervas Nyaisonga, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, amewakumbusha wazazi kudumisha maadili.
Tunao akina mama hapa na mna watoto, mnasema mtoto wangu, lakini kusema mtoto wangu sio sawa nikisema huu ni mshumaa wangu. Huu mshumaa wangu naumiliki kwa 100%. Kama ni wa kwangu naweza kuutupa, naweza kuuvunja vunja, na wala dhamiri haitaniuma kwa sababu ni wa kwangu. Nimeupata kwa nguvu zangu, kwa fedha zangu, kwa maarifa yangu, na utumia ninavyotaka. Lakini wakina mama mtakubaliana nami kwamba si hivyo kwa watoto wenu. Hamuamiliki kwa 100%. Huwezi ukafanya naye unavyotaka. Kama sio kanisa litakwambia unakosea, basi serikali itakwambia unakosea, kwa sababu ameshazaliwa, huyu ni mtu wa nchi hii. Kwa hiyo hata ni wazazi mliopo hapa, watoto si wenu kwa 100%, ni wa Mungu.
Endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya John Nditi, mimi ni Samwel Swai.